Kizazi korofi kwenye hizi kazi tumeshindikana. Ebane, karibu sana Gami TV Online, na kama ndo mara ya kwanza unakutana na chaneli hii, naomba uweze kusubscribe hapo chini ili uweze kupata taarifa zote za kile ambacho kinapostiwa kwenye chaneli hii. Leo nakusogeza na video tano za mtu mzima Diamond Platnumz ambazo zimetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube.
Nafasi ya tano.
Video namba 5, ngoma inaitwa Ntampata Wapi ya kwake Diamond Platnumz, alipublish kwenye mtandao wa YouTube ilikuwa tarehe 20 Novemba 2014 na mpaka wakati huu imeshatazamwa mara milioni 17 laki mbili na tisa mia saba na pointi kadhaa, lakini pia ikapata like 41,000 na watu ambao wamedislike ni 5,000 na pointi kadhaa.
Nafasi ya nne.
Video namba 4, Diamond Platnumz kamshirikisha Ne-Yo, ngoma inaitwa Marry You kwenye mtandao wa YouTube iliwekwa Februari 2, 2017 na kuweza kufikisha jumla ya views milioni 20 laki saba ishirini na nane na pointi kadhaa, ikiwa watu wamelike 98,000 na dislike zikiwa ni 9,000 pointi kadhaa.
Nafasi ya tatu.
Video namba 3 ni video ya ngoma ambayo alifanya na msanii mwenzake kutoka WCB, jamaa anaitwa Rayvanny. Hii video iliwekwa kwenye mtandao wa YouTube siku ya tarehe 18 Septemba 2016 na imeweza kutazamwa mara milioni 22 laki tatu tisini na saba na point kadhaa, ambapo watu walio like 79,000 na walio dislike ni 12,000.
Nafasi ya pili.
Video namba 2, hii ilikuwa ni kolabo fulani ambayo ilifanya Diamond Platnumz aweze kutoboa tundu la kwenda international kupitia remix ya ngoma inaitwa Number 1. Alifanya kolabo na mtu mzima Davido kutoka nchini Nigeria. Kwenye mtandao wa YouTube imewekwa tarehe 6 Januari 2014 na mpaka wakati huu imetazamwa mara milioni 31 laki mbili arobaini na point kadhaa, wakiwa watu ambao wamelike 48,000 na watu walio dislike ni 5,000.
Na sasa ni nafasi ya kwanza. Number 1.
Yes, wakati huo video namba 1 ngoma ya Nana alishirikishwa Mnigeria tena anaitwa Mr Flavour. Hii ngoma kwenye mtandao wa YouTube imewekwa tarehe 29 Mei 2015 na imefikisha jumla ya views milioni 38 laki tatu kumi na saba point kadhaa. Watu ambao wamelike ni 94,000, walio dislike ni 10,000. So hii ndo video ya kwanza ya Diamond Platnumz ambayo inafanya fresh kwenye mtandao wa YouTube akiwa na jumla ya views bilioni 3 milioni 5 na laki tisa sitini na nane elfu na point kadhaa, au vipi bana? Asante, naamini utakuwa umepata kitu fulani. Je, ungependekeza nani mwingine tulete video zake ambazo zinafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube? Acha comment yako hapo chini. Kama kuna video nyingine ya Diamond Platnumz ambayo unaamini imefanya fresh, niambie kwenye comment hapo chini, then itarudi kwa mara nyingine tena hapa hapa Gami TV Online. Nichukue fursa hii pia kumpongeza Diamond Platnumz kwa kufikisha subscribers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube na kuwakalisha mbali sana wasanii wengine kama Davido, Wizkid, Tekno, Fally Ipupa, watu ambao wamekuwa wakifuata kwake na amewacha kwa subscribers wengi sana, kwa sababu yeye kapiga milioni 1 alafu washikaji ndio wanacheza kwenye 500,000, kina Wizkid wako kwenye 300,000. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho Tanzania tuna kila sababu ya kuendelea kujivunia umshikaji vile ambavyo anazidi kutengeneza kitu fulani kizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. So keep it up Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi. Naamini kwa umoja wameweza kufanikisha hilo, linazidi kwenda sawa. Tuna kila sababu ya kumpongeza Diamond Platnumz ambaye kwa sasa anafanya fresh na albamu yake ya A Boy from Tandale. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe kwenye channel hii, utagusa alama ya kengele ili uweze kupata notification zote kupitia Gami TV Online.
Kako sexy Pamela, kiuno kama kazaliwa Kongo, pepo nikadenti Pamela, mikoko kama samaki kamanga, chumbani.
Mimi naitwa D Gami.